Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wa la fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bado tuko katika kuelezea umuhimu wa kutaka istighfar, umuhimu wa kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na itoshe kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma alayka ni'matahu wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemsamehe madhambi yake, na hii aya wengine huwatia wasiwasi wakisikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kasamehewa madhambi yake, wasema ina maana hawezi mtu kusamehewa ila kuwa akafanya kosa. Huwezi kusamehewa ila ulifanya kosa, lakini maksudiwa na taabiri ya hii aya yatuonesha kwamba si kuwa alifanya makosa akasamehewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kukusamehe kosa hukuafikia usilifanye lile kosa, ndo huwa umesamehewa kosa. Sijui hapa Kiswahili. Mwenyezi Mungu akitaka kukusamehe kosa hukufanya usilifanye lile kosa. Na ndio kaona moja katika fadhila za Suratul Kahfi. Suratul Kahfi tumehimizwa, tumekokotezwa tuisome kila siku ya Ijumaa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia kuwa Suratul Kahfi ni kinga na makosa. Sasa ni kinga na makosa kwa maana vipi? Maana ikiwa wewe umeisoma kwa namna itakiwavyo, basi Mwenyezi Mungu hukupa hifadhi katika sampuli mbili, aina mbili. Ya kwanza, ukitaka kufanya kosa litatokea jambo lolote likuhifadhi na lile kosa usilifanye. Na ni katika min ni'amillahi subhanahu wa ta'ala kwa sisi Waislamu. Hii ni neema kwa sisi Waislamu, ummat Muhammad peke yetu. Umma waliokuwa zamani walikuwa hawana neema kama hii. Ni kuwa sisi yoyote atakayehama bisayiatin, kukusudia kufanya kosa, walam ya'malha, asilifanye, kataba Allahu lahu hasana kamila. Wewe ulikuwa umekusudia kufanya baya, lakini ukaacha baada ya kukumbuka kwamba hili ni baya, nitapata madhambi, nitamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaacha kwa ajili yake yeye. Badala ilikuwa wewe uandikiwe kosa, waandikiwa jema. Kosa huandikiwe mwanadamu ila wakati ukilifanya. Mwanadamu ana vitu vitatu katika kutaka kufanya jambo. Kuna kutazama, kuna kushawishika nalo, kuna sasa kuingia katika action kulifanya. Wakati wewe unapoona tunda au chakula au gari au kitu chochote, ukikitazama hukujia sasa kutamani lile tunda lile nsilipate mimi, gari lile lisikuwa langu mimi, nyumba ile isikuwa yangu mimi, sijui kitu fulani kisiwe changu mimi. Hii yaitwa wujudan. Wujudan yani ni kuhisi, feelings. Sasa natamani na mimi kile kitu. Kisha kuna marhala ya tatu yaitwa marhalatu nuzuu. Nuzuu yani sasa wewe ndio ulichume lile tunda, wewe ndio ulitukue.
Wende yani iktirafu lile, katika lile jambo ile yaitwa marhalatun nuzuu. Wewe huwezi kuandikiwa madhambi katika marhala yote mawili, kutazama, kutamani huandikiwi mpaka wewe ndio ukalifanye. Umeliona tunda sehemu, mumepita kwenye shamba la mtu kaliona embe vivu, embe limeiva lile, sijui nilichume. Haya yote bado hujaandikiwa madhambi mpaka utakapokulichuma, ile yaitwa marhalatun nuzuu. Hapo sasa ndio wapata madhambi. Ila jambo moja peke yake wapata madhambi katika steji ya kwanza, jambo moja peke yake. Mambo yote yabakiayo hupati madhambi la kwenye steji ya tatu. Kutazama hakuna makosa, kutamani hakuna makosa, mpaka kufanya. Ila jambo moja katika first step wapata madhambi. Jambo gani? Kutazama mwanamke. Kutazama mwanamke, mujarrad ile kumtazama tu, madhambi tayari. Na kwa nini? Sababu Mwenyezi Mungu huko alisema qul lilmu'minina yaghullu min absarihim, waambie waumini wafunge macho upande wa kutazama wanawake. Upande wa kutazama wanawake, mwanamume funga, mwanamke funga. Kwa nini? Sababu ukitazama lazima ije ujudani, lazima utatamani, na ukitamani lazima ufanye mabaya, even kwa maneno. He, toto lile baba pata kama lile na kibaridi hichi, he, afiongo amrehemu, ngefanya kazi kitanda kama labda simbamba kofi. Unaona sasa, lazima wajua sisi binadamu uchache wa imani kumwamini Mwenyezi Mungu, kuna mambo mengine hatuyaangalii kwamba alosema ndiye alotuumba. Wewe leo ukinunua gari, ukinunua TV, ukakuta kuna mwahitaji lile buku lake la maelezo laitwaje? Manual book, sio? Kwamwambia bwana, hii gari waweza kutia oili yoyote. Mwenyewe Mjapani ameandika oili namba kadhaa. Mimi nikakwambia mi bwana mechanic siku zote bwana wewe tia. Sasa wewe utaniambia nini na wenyewe kwenye buku Mjapani mwenyewe, kwa mjinga yeye mwenyewe aloandika, Mjerumani mwenyewe ameandika kadhaa kadhaa. Utataka kufuata ile instruction iliyoko kwenye buku na hutaki kukhalifu, sababu una uhakika kuwa yule mwenyewe alivyoandika maelezo yale ni kenda tofauti na alivyoandika, kutaleta nini? Madhara, au sio? Lakini sasa wewe ilikija jambo kwa Mwenyezi Mungu asema usifanye kitu kadhaa, asema bwana haiwe mimi mara ngapi uangalia wala hakuna kitu. Hangekukataza Mwenyezi Mungu, ila ajua kwa nini? Kwa sababu anasiri wewe namna ulivyoumbwa Mwenyezi Mungu, ile tarkibat namna alivyokuumba wewe, ajua udhaifu waja wapi baada ya kutazama mwanamke. Tamani chochote, tazama chochote, usifanye tu. Lakini upande wa mwanamke umeambiwa usitazame, wacha kutamani, acha kutazama, sababu ukitazama utatamani, ukitamani utatekeleza matamaniwa. Lakini wewe usema mimi mara ngapi naona wala sifanyi lolote. Ni kusema wasema tu hufanyi lolote, lakini kuna lolote lazima ulifanye. Haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie qul lilmu'minina yaghullu min absarihim, wafunge macho yao upande wa wanawake. Wa qul lilmu'minati yaghlulna min absarihinna, upande wa wanawake waambie pia wasitazame wanaume. Wakati akimtazama tutasikia akisema hey, angalia extra ule. Kisha ukamwambia vipi wewe bwana msifu, si uko kwenye TV, uko kwenye TV, fikra na mawazo yatakujia wewe, lala na mume wako wamfikiria extra. Nasallallahu salamata wal afia. Sababu Mwenyezi Mungu alikupa step ya kwanza, first step, akakwambia usifanye hili. Kwa hiyo upande wa wanawake ukitazama, na hapa kuna masala, kuna vitu viwili lazima tofautishe. Kuna kuona, kuna na kutazama. Kuna kuona. Kuona mvipi? Mimi sasa hivi natoa darasa naangalia upande wenu, kipitacho pale nitakiona, lakini pale ninapofanya hivi sasa mmekusudia kumtazama China, kakaa vipi, kakaa sawa au amekaa makosa. Mimi nikiangalia huyu aliyoko nyuma yake lazima nitamuona, lakini mimi kusudia na mmekusudia kumtazama huyu. Sasa kutazama ni tofauti na kuona ni tofauti. Na ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Alimwambia Saidina Ali, ya Ali, la tutbi'u nadharata an-nadhara, ukiona usitazame. Ndio maana yake. Waweza kuona mwanamke ulikuwa umepiga dimu ukaona haikuona uzuri, ngoja mpige full, au sio? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwamba waweza kuwa na dim na full na off. Kuna na wengine bado waongezea pia na spotlight, manake ona yake hayafiki vizuri, yuongeza na spotlight. La haula wala quwwata illa billah. Wewe umeambiwa ghullu min absari, fungeni macho, wewe ndo wazidi kuyafungua. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea kuhusu kutazama, akatwambia an-nadharatu, huku kutazama, sahmun, ni chembe, ni mshale, min sihamil iblis almarjum. Iblisi yatumia sana kukutumia wewe kutokamana na sensa ya macho. Ni katika vyembe ambavyo Ibilisi yuwakutumia wewe kwa kupitia macho. Yaqulu Allahu tabaraka taala, Mwenyezi Mungu asema, man tarakaha, mwenye kuacha kutazama, makhafatan minni, akaacha kutazama kwa kuogopa kwamba Mwenyezi Mungu amekataza, ametwambia katika Qur'ani, qul lilmu'minina yaghullu, waambie wale ambao wana imani ya kuniamini mimi wafunge macho yao wakati kukiwa kuna haramu ya kuitazama. We ukaacha, basi Mwenyezi Mungu ametukua ahadi ya jambo hili, awaltu lahu imanan yajidu halawatahu fi qalbihi. Badala ya kule kutazama wewe ukaacha ukatazama, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi atakupa badali ya halawatal iman, imani ambayo utaipata utamu wako katika moyo wako. Utajihisi wewe saa ingine, hebu fikiria vizuri, saa ingine wewe kuna ya kujia ile imani yako, a'udhu billahi minash shaitani, subhanallah, la ilaha illallah, ibilisi huyu, ukapiga a'udhu billahi, na ile a'udhu billahi baada ya kuipiga pengine ukaleta toba au ukaleta dua au ukaleta dhikri, ukahisi umeleta dhikri na ukahisi utamu, hujui umetoka wapi. Kumbe hujui ni lile la kuacha kutazama. Na kutazama athari yake mbaya, mara nyingi ule utazamaji wako nje ndo unaokujia katika ndoto zako. Ikiwa wewe watazama tazama mabaya mabaya, lazima ndoto zako zitakuwa mbaya mbaya. Lakini ikiwa wewe wakati wa kutazama wachagua cha kutazamwa ni kipi tu, wewe hulali mwanzo mpaka uangalie kipindi, uangalie makafiri, kisha watamani ukilala umuote Mtume. Wewe waona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitu chepesi? Wewe hulali, nakwambia mimi bwana kama sikupata kutazama kile kipindi bwana silali kwa raha. Kisha ustadh, vipi na mimi nitaweza kuota Mtume? Kuota Mtume shati uangalie mambo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukiwa wewe katika ukiwa macho wayatazama mambo yapendayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayafikiria mambo yapendayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka utamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu mara nyingi ndoto huja kwa mambo ambayo kwamba wewe wayafikiria, wewe wayatamani. Mmekuwa kama yule mwanamke alikimwambia mume wake siku zote, mume wangu nunulia na mimi buibui ila 10,000 kila siku. Mume wake amwambia inshallah nitakununulia kila siku, mume wangu naomba ununulie na mimi buibui. Siku hiyo akamwambia mume wangu, wajua? Sijui. Jana mimi naota nunulia buibui ila 20,000. Akamwambia inshallah leo utaota umelivaa. Si jana umeota mimi kununulia, basi leo utaota umelivaa. Kwa hiyo hii nadhara ina athari kubwa, na si tu huku kutazama tazama, athari yake huja mpaka wakati wa kufa wewe ukawaona picha tofauti tofauti, picha mbaya mbaya. Wengi katika kufa wasema naona nini na, hakuna kitu mami, mbona mimi naona? Kumbe ni ile record sasa yaja, ule mkanda warudishwa, ile film ambayo kwamba wajua binadamu Mungu amemweka hard disk. Kama wewe uonavyo leo kwenye kompyuta kuna hard disk, ukisevu vile vitu vibaya, sasa ile ni time yako ya mwisho ndio yapitishwa sasa ile sinema mwisho sasa. Na wewe waona leo ukiangalia habari kuna na habari nyingine za maandishi zapita kwa chini. Hivyo hivyo Mungu ataka kutuletea sasa sisi ili ambao hatuna imani tupate kujijenga imani. Kwa hiyo la tutliq al-inana, usijiachie rebe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshika haswa Saidina Ali kichwa ilipokuwa kuna mwanamke akaja akakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Saidina Ali uko upande wa kushoto. Saidina Ali akawa wapiga chabo, Mtume akamshika kichwa akamzungua. Saidina Ali alipozunguliwa kile kichwa, ule Mtume amezunguka na yule mwanamke, Mtume Saidina Ali Mtume akamzungukia akamwambia, ya Ali, la tutbi'u nadharata nadhara, ukiona usitazame, umeona geuza uso. Lakini wewe ukiona utaka kuhakikisha tena, pengine uulizie ati na wewe ni mja mwema, angalia mambo yale, wale ndio wanawake azungumza ustadhi. Sasa usioneshe tatizo wewe, sema subhanallah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, khamsun man kunna fihi dakhala aljannata bighairi hisab. Kuna mambo matano wewe ukiwa nayo hayo mambo matano utaingia peponi bila ya hisabu, hakuna kuhesabiwa. Mwanzo, man idha badaa biamalin qala bismillah, mtu yoyote akianza jambo lolote husema bismillah, hana jambo afanyalo bila bismillah. Waman idha staqbala makruhan, na yule atakayekuona jambo ambalo kwamba halipendezi, halipendezi kisharia, sio jambo baya kwako wewe, ona mtu kuharibia kazi yako. Maana kuna watu jambo baya kwake yeye ni kuharibiwa kazi, lakini mtu kwenda uchi si baya, shauri yake, haula, lile si baya kwako wewe. Yeye baya muhimu ni kazi yake, muhimu yeye ni mtu asimuingilie nyumbani kwake, muhimu asimtezelee mali yake, muhimu asimchezee kazi yake. Lakini ikiwa atachezea dini ya Mungu hata hajali. La, Mtume atuambia man idha staqbala makruhan, jambo baya, jambo la madhambi, muona mwanamke uko uchi, qala la haula wala quwata illa billah. Unaona, la haula wala quwata illa billah. Ukiona jambo baya wewe taka la haula, sio la haula na bado huko wewe. La haula ni kwamba tayari ushageuka. Hatari upande wa wanawake haifai kudharau. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alikuwa na Ummu Salama. Ummu Salama ni moja katika wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa usiku wanatembea, kuna sahaba kawa kila akenda yuwazunguka mwangalia Mtume ana wajua tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita, hey, njoo. Mule bwana alipofika Mtume akamwambia Ummu Salama, pandisha. Akapandisha. Akamwambia Rasulullah, basi hata wewe mimi nitakushuka. Akamwambia si wewe, shetani hatokuacha, shetani hatokuacha, atakutia wasiwasi kukwambia huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa na wanawake wa siri baada ya wake zake. Inna shaitana la yajri min bani adama majra dam, shetani yuwatembea kwa mwanadamu matembezi namna inavyotembea damu, na yeye yuwatembea na hiyo damu. Kwa hiyo atakutia wasiwasi. Hatari sana masala ya wanawake. Na mimi mara nyingi nasema mtu ikiwa hakupata malezi mema, huwa suu dhanni kwake yeye imetawala kuliko husnu dhanni. Utaona mtu atakuelezea, bwana, leo mmeingia msikitini bwana, mmeona mashehe wawili wampita na vilemba, watu uswali wao wamepita tu. Yeye ashadhania mashehe gani hawa watu uswali na wao hawaingii msikitini. Hawezi kudhania kwamba hawa wasafiri wameshafanya jamu takdimi. Mtu akimwona mtu na gari kwenye gari na mwanamke sema ustadhi siku hizi ana kimada. Huwezi kusema ukhti yake, mamake, shangazi yake, mke wake. Shetani hakuacha, atakupelekea kwingine. Ustadhi onesha una kijana ukitongoza, la haula wala. Kwa nini usiseme ustadhi uko na mamake leo? Kwa nini ustadhi uko na ukhti yake leo? Ukimwona mtu na ndevu, mtu mzima ndevu humwaga tembo, sema hili zee halitoki msikitini, kumbe hunwa na pombe. Kwa nini usiseme umepita mahala mtu akamwagia? Shetani hakupi nafasi.
Sema miskini mzee wa watu, sijui ampita wapi akamwagiwa pombe, yanuka pombe, lakini wewe ushamhukumu. He, mzee mimi siku zote muona mtu mwema ututilia na fatiha pale msikitini, kumbe liangalie halipitiki, unuka pombe kweli kweli. La. Ukamwona mtu tu amesimama juu ya gari akasema ana rabbukumul a'la, haula jamanini, ashakuwa kafiri yule. Kwa nini usiseme wasoma sabihisma rabbikal a'la? Useme asoma wanaziati faqala ana rabbukumul a'la, lakini shakuwa kafiri. Ona janibu ya sui dhann ya ghilibu, sababu shetani alitukua ahdi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hili darasa tulioko sisi la istighfari. Shetani alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno haya, alimwambia wallahi la ughwiyannahum ma damat arwahuhum fi ajsadihim, mimi nimechukua ahadi kwako wewe. Shetani amechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, nitawapoteza maadamu roho zao ziko kwenye viwili viwili vyao. Na Mwenyezi Mungu naye kwa kupenda waja wake akasema wallahi wa bi'izzati, na apa kwa utukufu wangu, la aghfiranna lahum maadamu yastaghfiruni, na mimi nimetukua ahdi nitawasamehe maadamu wanitaka msamaha. Sasa we ujue kwamba shetani ametukua ahadi kukupoteza wakati wowote na saa yoyote, na Mola wako ametukua ahadi uko tayari kukusamehe maadamu wewe utataka msamaha. Lilioko suala ni kuwa, je, wakubali wewe umekosea? Wakubali kuwa wahitaji msamaha? Kwa nini ikiwa wakubali umemkosea? Kwa nini ikiwa wamekubali wahitaji msamaha usitake msamaha? Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuambiwa liyaghfira lakallahu ma taqaddama, ni kwamba asli Mungu amekusamehe kutofanya madhambi, kusamehe kutofanya dhambi. Na yoyote ule atakayekuwa amesamehewa husamehewa kuwa hatofanya dhambi, lakini si kwa maana kwamba amesamehewa aliwahi kufanya dhambi ndio akasamehewa. La hasha, Mtume hakuwahi kufanya dhambi. Na wengine hukwambia sasa, lakini si Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, wawajadaka dhallan fahada, tulikupata wewe umepotea. Je, huku kupotea ni kupotea kwamba alifanya kosa? La. Wanazuoni hapa watuambia tafsiri ni mbili. Tafsiri ya wajadaka dhallan ni kuwa wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa bado hajapewa utumi, bado hajaoa, ni kijana wa miaka 18 20, alikitunga mbuzi. Alipokuwa katika kutunga mbuzi, ikawa siku hiyo kuna samra. Samar, Waarabu ita samra, kesha, kuna sharha. Sasa huita sharha, kuna kesha ya harusi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagana na mwenzake akamwambia, bwana, leo utanishikia mbuzi, mimi leo usiku nataka kwenda keshani kule. Akamwambia sawa. Akamwambia basi mimi nitarudi mapema ili wewe uwashike time ya jioni uende nao wewe mbuzi, mimi nende kwenye kesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kwenye mti akajipumzisha, usingizi ukamtukua mpaka asubuhi. Mpaka asubuhi la haula, mimi nitakwenda keshani ndio mmelala moja kwa moja. Akapewa habari kwamba ile ya jana, leo kuna nyingine kubwa zaidi. Akasema leo silali leo, kwa hiyo wewe tukua kuanzia asubuhi, wewe watukue wewe, mi kesho nitakushikia mimi na mimi kuanzia asubuhi. Ndio akamwambia haya. Usiku walipotoka Mwenyezi Mungu akampiga natihi, akapotea njia. Kule atakapokwenda akawa sipo, akawa hajui yuenda wapi, yuwazunguka. Akazunguka usiku mzima, utafuta kwenye kesha, hakujui wapi. Na hii hutokea sana, mtu sangine hupigwa na tihi kama wale Banu Israila, yatihuna fil ardhi 40, siku 40 walikuwa wakizunguka tu, hizengea Misri kwa wapi, enda huku wakirudi huku. Na ajabu ile tihi ikimpiga mtu, hata wewe uliofuatana na wewe huwa akili yako ni yake, Akikwambia si huku, kweli si huku, ni huku. Na wewe pia uakili kama yeye. Sisi Waswahili husema tihi ni mdudu, wengine husema tihi sijui ni kitu fulani. Almuhimu ni kitu hutokea katika maisha. Sengine wewe ukaenda mahala wakujua kila siku, lakini ukawa huongokewi ukapafikia. Hii ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili na ndio iliyoelekea kwamba kilma cha lalun ni mpenzi. Wawajadaka lalan, akakupata wewe wapenda, lakini hujui wapenda kitu gani, akakuonesha kwa wewe wampenda yeye Allah. Na hili tafsiri ya hii yatiliwa nguvu na katika surati Yusuf, wakati watoto wa Nabii Allah Yusuf walipomwambia baba yao, innaka la fi dhalalikal qadim, wewe bado uko kwenye mapenzi, si maana uko kwenye upotefu, wewe uko yale yale mapenzi ya kitambo ya kumpenda Yusuf. Kwa hiyo lalun yaja kwa maana ya mpenzi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia wawajadaka lalan, tukakupata wewe ni wapenda, lakini hujui umpendaye, humjui ni nani, hujui upende namna gani. Fahada, akakuongoza namna ya kupenda. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huku kuleta istighfari si maana kasamehewa dhambi aliyozifanya, ni maana kasamehewa kutofanya dhambi. Na ni maana yeye kuwa apenda sana kuleta istighfari sababu alijua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda wenye kuleta istighfar. Na ndio kwenye hadithi akatwambia, lau lam tadhnibu, lau lam tudhnibu, lao nyinyi hamtofanya dhambi, la dhahaba Allahu bikum, Mwenyezi Mungu atawaondoa nyote, ondolea mbali. Wala ataa biqaumin, atawaleta watu yadhnibuna fayastaghfiruna fayaghfira lahum, watu wafanye kosa watake msamaha, Mungu awasamehe. Je, suala, Mungu ataka watu wafanye makosa? La, Mungu ataka watu wajue kwamba wao wakosa. Makusudio ya hii hadithi si maana Mungu ataka watu wafanye makosa. Mungu ataka watu wajue kwamba wao wahitaji kusamehewa. Sababu wewe sura utakapofanya taa bado hujafanya itakiwavyo. Sisi twajua kuwa malaika aloumbwa huko kwenye rukuu, yuko kurukuu, rukuu si kuanzia aloumbwa mpaka kiyama. Aloumbwa huko kwenye sijida, yuko kwenye sijida mpaka kiyama. Aloumbwa amesimama, yuko kwenye kusimama mpaka siku ya kiyama. Hali namna hiyo, lakini neno lao ni moja tu, ma abadnaka haqa ibadatik, bado sisi hatuja kuabudu sawa sawa. Hao malaika wamwambia Mwenyezi Mungu, mimi na wewe saa ingine twawahi swala ya jamaa, saa ingine hatuwahi swala ya jamaa, saa ingine twasoma Qur'ani, saa ingine hatusomi, saa ingine twasengenya, saa ingine twadharau, saa ingine twajiona, saa ingine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makusudiwa ya hadithi hii ni Mtume swalla sallam atuambia kwamba lao nyinyi hamutoona kwamba ni waja wa kuhitajia kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Manake sisi binadamu ni nadira kumuona mtu aomba msamaha, ukimuuliza kwambia kunani bwana istighfari nyingi, kwambia la, naleta tu, naleta tu, naleta istighfar kwamba nipate daraja kwa Mwenyezi Mungu, kwambia ah bwana makosa tulofanya mingi. Umeona kwamba ajua kwamba yeye amemkosea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona mitume takriban wote waliotajwa ndani ya Qur'ani wote walikihusia istighfari, na wote wao wenyewe pia walikitaka msamaha. Rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minina walmu'minati. Umeona Nabii Allah Nuh ataka msamaha yeye mwenyewe, Nabii Allah Ibrahim ataka msamaha yeye, Nabii Allah Yusuf ataka msamaha. Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat, taka msamaha kwa dhambi zako na dhambi za mu'minina na mu'minat. Kwa hiyo twaoneshwa umuhimu wa kutaka msamaha hata kama hujafanya dhambi, ili Mwenyezi Mungu akuokoe na kufanya dhambi.
Vipi na ikiwa wewe wafanya dhambi? Vipi ikiwa na wewe wafanya makosa? Na ndipo ile hadithi ya ule sahaba aliyokuja akamwona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qama min al-layli hatta tafarrata qadamahu, mpaka miguu imefura, miguu imefura. Akamwambia, ya Rasulullah, kwa nini ufanye namna hiyo? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Mungu ashakusamehe, ya nini wewe wajitesa namna hii? Akasema, afala uhibbu an akuna abdan shakura, basi ikiwa mimi nimesamehewa nikae tu hivi hivi, sifai na mimi kujisumbua kwa ajili ya Mola wangu nikamshukuru? Na ndio tukaambiwa mwanadamu uko baina ya vitu viwili. Mwanadamu siku zote vitu viwili hatakiwi avikose, himdi na istighfar. Kwa nini himdi? Sababu ima uko katika baina ya neema, nataka umshukuru, au uko baina ya makosa, nataka umuombe msamaha. Huwezi kuepukana na vitu hivi viwili. Ima uko kwenye neema, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima uko kwenye makosa, umuombe msamaha. Na hakuna akosao neema, hakuna, haiwezekani mtu akawa akosa neema. Haiwezekani mtu aseme mimi sina neema yoyote. Aje tutamuonesha ile neema alionayo yeye, ambao mwenzake haitamani neema kama ile. Safari moja Ibrahim bin Adham, huyu ni mwanachuoni mcha Mungu, ilikuwa yuwatafuta chakula katika taka. Mcha Mungu mkubwa, lakini yuwatafuta chakula kwenye taka. Leo mara nyingi ukimwona mtu tafuta chakula kwenye taka, si mwanachuoni, ni chokoraa. Huyu mwanachuoni mkubwa akitafuta chakula kwenye taka. Wakapita vijana wakamwambia, ya Ibrahim, wewe na yule mbwa bora nani? Haula wala quwwata illa Ibrahim bin Adham, mwanachuoni wakati wa zama zake. Tena wajua tena maneno ya wahuni, wewe na huyu mbwa bora nani? Lakini kwamba ule Ibrahim bin Adham ni mja ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemsafisha moyo wake, hajioni kibri. Aliwaambia wale watoto akamwambia, ikiwa siku ya Kiyama mimi nitapita sirati niingie peponi, mimi nitakuwa bora kushinda huyu mbwa. Lakini ikiwa mimi la, siku ya Kiyama sitoweza kupita sirati, nitaingia motoni, mbwa ni bora kunishinda mimi, sababu mimi nitakuwa kwenye mahala pa hasira za Mwenyezi Mungu. Angalia waja. Akamwambia, wewe hunijui mimi? Mimi ni nani? Wale watoto wakapata funzo. Akainua mikono akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, ij'alni khairan mimma yadhunnun, nijalie mimi zaidi ubora zaidi kwa namna wanavyonidhania. Waghfirli ma la ya'lamun, nisamehe kwa yale wasonijua mimi. Bado mimi nina mambo miskini hawayajui haya mabaya. Kwa hiyo madamu ya Rabbi kama umenistiri, nisamehe kwa yale wasoyajua, lile ambalo kwamba wao alijahadhirikia baya langu, ya Rabbi mimi nakuomba unisamehe. Kwa hiyo kuomba msamaha kuna ni alama ya kuwa wewe wapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia alipowasifu watu wa Quba. Watu wa Quba, Quba ni mji uko karibu na Madina, na ndio ni mji Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alishukia hapo, kisha ndo akaja Madina. Wale watu wa Quba ilipoteremka masala ya kutamba, ukiingia choni ukatamba, wao walikuwa mwanzo wakitumia jiwe, kisha ndo watumie maji. Mwenyezi Mungu akawasifu akasema, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirina. Katika hapo Quba kuna watu wapenda kujitahirisha, na Mwenyezi Mungu apenda wenye kujitahirisha. Mwenyezi Mungu akawapenda kwa ajili ya ile kupenda kujitahirisha. Katika masala ya kuomba msamaha pia Mwenyezi Mungu akatwambia kwamba Mwenyezi Mungu yuhibbu tawabina wa yuhibbu mutatahhirin. Yuhibbu tawabina, apenda wenye kujiomba msamaha. Kwa hiyo Hata kama huna kosa, taka msamaha ili uingie katika darajatul mahbubia, uwe wapendwa na Mwenyezi Mungu. Au kwako si muhimu kupendwa na Mwenyezi Mungu? Si jambo muhimu? Wallahi, lau ungejua wewe kwamba Mwenyezi Mungu akupenda wewe, nafikiri ungelisha watu wa Mombasa wote chakula wewe, kama ulikuwa una uweza. Na liyahnak khalas, wewe lala usingizi ambao kwamba hauna mfano wake. Umeingia katika daraja wapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu Allah, Allah akupenda wewe. We nani upendwa na Mungu? Kwa toba tu, toba sadiqa, kutubia, taka msamaha saa zote wewe utake msamaha. La yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, usiache ulimi wako saa zote wewe kumtaka msamaha, saa zote kumtaja yeye, ili uingie katika daraja ya kuwa wewe wapendwa na Mwenyezi Mungu. Nasikia raha ukipendwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi atuambia, fa idha ahbabtuhu, mimi nikimpenda mja, kuntu sam'ahu, basi sikio lake huwa ni sikio la Mungu. Ehe, ustadh, sikio la Mungu huwa vipi? Yani sikio lako halisikii ila mambo ya Mungu. Ukisikia mazungumzo zungumzo si ya Mungu, bwana, kama hamna story nyingine au kama lazima mzungumze hizo, mimi naondoka. Sababu wewe sikio lako halifurahi ila ukisikia mambo ya Mungu. Wa basarahu allati yubsiru biha, ijito lako njito la Mungu, halitazami ila mambo ya Mungu. Na hii ndio mizani, jipime. Siwe na haja watu kwambia ustadhi we mtu wa Mungu, shekhe wewe, we Mungu 100%, we mwenyewe wajijua. Bali linsanu ala nafsihi, we watazama mambo ya Mungu, we wasikiliza mambo ya Mungu. Wa yadahu allati yubtishu biha, mkono wake hautumii ila kwenye mambo ya Mungu. Mkono wako hushika mambo ya Mungu, mkono wako hutoa kwa ajili ya Mungu, mkono wako hupokea cha Mungu. Warijlahu allati yamshi biha, na guu lake halendi ila sehemu ya Mungu. Mizani kamili, mizani ushaikewa mwenyewe, jipime we mwenyewe, utapata full result. Huna haja kwenda kufanya scanning kwa shekhe. Shekhe, mimi wanionaje mtu wa Mungu? Shekhe atakudanganya, lakini hii hadithi haikudanganyi. Tazama jito lako lapenda kutazama nini? Tazama sikio lako lapenda kusikilizia nini? Tazama ulimi wako wapenda kuzungumza mambo gani? Tazama mkono wako wapenda kushika mambo gani? Kupokea na kutoa, watoa wapi? Wapokea kipi? Tazama mguu wako wakimbilia sehemu gani na wakimbia sehemu gani? Kuna kuikimbia sehemu na kuikimbilia. Vipi ukisikia swala? Vipi ukisikia kuna kheri, wakimbilia, waiendea? Ukisikia kuna janaeza, vipi wenda kuzika? Ukisikia mgonjwa, wenda kumtazama? Au mpaka usikie kuna kesha za harusi, kuna mwimbaji sijui ikaja, kuna kiongozi leo atakwenda kuangalia, wacha tukaangalie bwana, shani kujionea. Ukiona utafaidika na nini? Kuna mingine hayatakiwi ujionee, hayatakiwi hata uyasikie. Lakini vipi kuyaendea mambo ya Mungu? Mwenyezi Mungu asifu katika hadithi yasema, warijlahu allati yamshi biha. Haya, hii mambo yake ya kimwili. Je, connection yao baina yake yeye na Mungu huwa kuna connection gani? Sikiza ya salam, sikiza connection hii. Wala in sa'alani la u'tiyanna. Oh, ya salam. Mwenyezi Mungu asema, wallahi na apa kwa utukufu wangu, haniombi huyu mja jambo lolote ila mihumpa. Ya salam, ya salam. Wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'adhani la u'idhanna. Hajilindi kwangu mimi ya Rabbi matatizo haya, ya Rabbi fulani yunitafuta kwa balaa, ya Rabbi nilinde na yeye. Khalas khalas, walindwa, sababu wewe ushakuwa kipenzi kwake yeye. Walillahi almathalul ala. Leo twaona kuna watu hujigamba kwambia, wewe bwana, simu moja tu mimi nikiinua hivi sasa utatiwa ndani, si ndio? Amejimakini kwa yule mkubwa alionaye, si ndio? Kuna na watu kwa Mungu namna hiyo. Kuna na watu wakwambia, kabla wewe hujainua simu yako, wacha mimi niinue simu yangu, tuangalie simu yako na simu yangu ifanya nguvu ni ipi.
Na tuliwahi kutoa kisa cha simu hotline ya Mwenyezi Mungu hapa, tukasema yule jamaa aliokuwa na stress, dhiki zimemshukia, makero, balaa, hajui afanye nini. Muislamu yashukiwa na balaa, hajui afanye nini. Na Mwenyezi Mungu atuambia hakuna kitu chenye kuondosha balaa kama kumtaja yeye, kama kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu wewe kuwa na dhiki yoyote, kaa umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihudhurishe ile dhiki yako. Kama haikuondoka wewe hujamswalia, kama haikuondoka wewe hujaswalia itakiwavyo, au hujamtaja Mwenyezi Mungu itakiwavyo. Lakini Mwenyezi Mungu angetuambia katika Qur'ani, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Kuna watu wakitaja Mwenyezi Mungu, hata wewe njoo na chuma cha moto mwekee, ile raha alipatao kwenye moyo wake hahisi. Wewe humtaja Mwenyezi Mungu, mbu akikupita hali haiko. Lakini ukikaa kutizama mipira, mbu hukula wewe, kunewe ukimaliza, kumbe hapa kuna mbu, ulikuwa wa unajua mechi ilikuwa kali, hata alikuwa sijijui. Lakini ukitajiwa mambo ya Mungu washangae, mtu atatajaje Mwenyezi Mungu asisikie joto au asisikie baridi? Lakini wakubali wewe ukikaa chini ya mipira au ukikaa kwenye story zipendazo mpaka kumbe mguu nkufa ganzi, hata habari sina. Story tamu. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kitu, kila moyo una jambo alipendalo. Yule anayependa kwa Mwenyezi Mungu yuwakaa, hata akishtukia ona mwadhini wa alfajiri ilikuwa kwenye hali nyingine, aweza kuumwa na nyoka na asitambue. Wewe wakaa ukatazama kipindi, simu zikalia, mke wako akaja, simu za hata sizisikii bwana, kwani ukuwa kiziwi? Lakini akili yako yote imekuwa concentration na ile TV. Khalas, mashikio yamezibika, akili haiko tena mahala pengine. Waja ukaitwa fulani fulani fulani, ha? Hey, uko wapi? Umelala eh? Haula wala quwwata illa billah. Lakini ukiambiwa watu wa Mungu wafikia katika kumtaja Mungu au wampendao mtumi wafikia katika hali ya kumtaja mtumi, akaghibu, ambe nyinyi mmezidi na nyinyi bwana. Sasa huyu bwana dhiki zilimshukia, mfanye nini? Wate tia gari nenda Leta House. Nimekwenda Leta House, imekaa hakuna natija, dhiki bado mjia kila mahala. Sababu umekwenda mahala hapaondoi dhiki. Wewe umekwenda mahala ainu dhulli, ndio kwenye dhiki haswa. Mimi ushangaa mtu kwambia ndo Leta House kidogo kupumbasha roho, kule kupumbaza roho kwenda kuitia dhiki roho, kule ndo kwenda kuizidisha roho. Kama wewe wasikia dhiki, ndo msikitini, ndo kwenye nyumba ambayo kwamba ya raha. Na ikiwa wewe hukupumbaa hapa, wallahi huna mahala pengine pa kupumbaa. Japo Muislamu hutafuta sehemu ya kupumbana akawa hakumbuki msikiti. Masikitiko haya. Tamani uje muone mtu msikitini akaa uliza una nini? Nakuja kupumbaa tu. Lakini kila mmoja atakushangaa, atakuja kupumbaa. Pumbaza angekwenda leta house kupumbaza mahala maasi yale yalojaa. Bwana, dhiki zimezidi. Kapiga gari akasema, afadhali nende zangu Malindi. Haya, bismillah, Malindi. Kifika Mswabaha pale, mzima gari kana ngoja niingie ni swali hapa. Meingia kuswali, umeona mtu kwenye sijida hulia. Hulia kwenye sijida. Huyu wa nani? Bwana amekwenda akatawadha. Kija yule bwana maliza swala, yule bwana akamjia, bwana unani? Akamwambia, nina dhiki, mmekuja hapa kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhiki gani? Ambia mtoto wangu amefukuzwa skuli. Kwa nini? Sina fees. Ngapi? Amwambia 20,000. Ule akaona huyu mtu wa Mungu, kahesabu 20,000, jamaa ana senti, kampa cash. Kana huyu mja wa Mungu, angalia mimi nimetoka huko mpaka hapa, sikuona mahala kuingia, ila huyu mtu wa Mungu akampa ile 20,000. Kisha akatukua business card akampa, akamwambia, umeona hii namba ya chini? Hii ndio hotline yangu, ukiwa na shida wakati wowote fanya nini? Nipigie.
Ule bwana akachukua kile kikadi akamregeshea, akamwambia asanta, mimi nikiwa na shida tapiga namba hii hii iliyokutoa wewe Mombasa mpaka hapa, lakini kunipa namba yako ni urongo, nitakupigia usinishikie. Ni afadhali nije nipige namba hii, nije kwa Mola wangu hapa msikitini nisome, Mungu ima atakutoa wewe au atamtoa mwingine. Umeona? Umeona? Umeona amejua sehemu ya kutoa dhiki. Bwana mmoja alitolea kiswa, asema alikuwa na binti ammi yake yatima, msichana binti ammi yake yatima, akaolewa na ibnu ammi yake, lakini huyu binti ammi yake yatima na maskini na mamake mtu mzima muqada, mekaa kitini hawezi kufanya lolote. Ule bwana alomuoa akawa yuamnyanyasa yule msichana ile hadi mbaya, yani yuamfanyisha kazi, afadhali mtumwa ana salama ana ubora kuliko ule mwanamke. Sasa yule msichana kila siku yaja kwa mamake yualia, mama mimi nateswa, mama mimi nadhulumiwa, mama mimi nanyanyaswa. Mama, mwanangu subiri, iko siku itakuja faraji. Mama subiri. Ule mama akaanza kushikwa na ugonjwa sasa. Akamwambia mama, usiondoke, mimi angalau naja hapa nikakulilia, ukiondoka wewe nitamwambia nani matatizo yangu? Ule mama akamwambia, nikiondoka mimi, wewe tukua maji uje huku huku chumba hichi hichi changu, tawadha, uswali raka mbili, uinue mikono, takuwa kama umekuja kunishtakia mimi. Huu ni wasia wangu mwanangu. Akamwambia sawa. Ule mama Mungu akamkhitari. Ule binti kawa kila akiteswa kule hutukwa maji ya udhu, akatoka nayo akaja hichi chumba kwa mamake huko, akatawadha, akaswali raka mbili, kisha akainua mikono. Akitoka pale furaha, rudi zake kule nyumbani. Sasa hawa watu wa nyumbani huku wakaanza kutia dhiki, huyu hutoka hapa na maji yana dhiki, mbona akirudi kama si yani, kama amebadilishwa. Wakaanza kumtiatia mumewe, akamwambia bwana, wajua we huyu mke wako siku hizi ukuendea kinyume wewe. Henda kule nyumba ya mamake, tena hutoka na ndoo ya mai huku. Akenda akafanya yake huko, akia hapa uteka furaha, onesha amefanya mambo yake huko. Unajua tena nimekwambia mimi, binadamu hawana kudhaniana mazuri. Si tuna shaka una kidume hukitia huko. Wewe nenda leo mapema ukajifite, umuone akija hufanya nini. Basi ule msichana kama kawaida yake huku maneno maneno maneno, yofanya kazi na maneno maneno, akimaliza katukua ndoo katoka paka kule, katawadha kaswali. Mume humwangalia, huyu swali, baada ya swala ndio fanya zitendo hizi, kainua mikono, ya Rab, yote anifanyia mume wangu, na kuomba ya Rabbi umsamehe, ya Rabbi muongoze mume wangu apende kheri, ya Rabbi waongoze familia mume wangu. Kawa huwaombea kheri ile familia na ule mume kila jambo zuri, na huwaombea Mwenyezi Mungu awaepushe kila mabaya, awape mazuri. Akimaliza sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Mume wake haya, hii ndio mabaya alifanyao. Katoka ule mume akampiga makamama, pole mke wangu, nimekudhulumu siku nyingi na nakuahidi nitakupenda, mpatakapo ni hapa. Baada mume kujua ule uhakika, huyu binti usiku amelala akaota kuna mtu amwambia, miaka 10 wewe ulikishtakia mahala sipo, kufa mamako umekuja kushtakia mahala ndipo. Sababu yeye alikiona mamake ndo aweza kumtatulia tatizo akija kumshtakia, na mama ilikuwa ataka kumuonesha mwanangu si mimi, mlilie nani? Allah. Mama akamwambia, wewe ndo hapa uswali umlilie yeye, inshallah taala mambo yatatatuka. Alipokwenda mahala ambako ndipo mambo yakatatuka. Kwa hiyo yule bwana msikitini alimwambia, wewe hii kadi yako tukua mwenyewe, mimi ninayo namba, nikipiga hiyo hotline majibu huja hapo kwa hapo, lakini ukinipa namba yako Nitakupigia mimi, nitafungamana na wewe, sitofungamana na yeye. Wewe utanikata. Unajua saa ingine mtu uona ukwambia bwana das, sasa nashukuru mmejuana na mwanasiasa, mmejuana sijui na tajiri fulani, mmejuana na bosi fulani. Ujue kwamba wewe kujuana na matajiri ndio kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka safari moja bwana mmoja alimshtakia shekhe lake, akamwambia bwana, mimi niko mji fulani, lakini ajabu marafiki zangu mimi maskini maskini tu, wale migogo migogo ya pale yote sialitia hata moya mkononi. Akamwambia mshukuru Mola wako, Mola una ghera na wewe, ataka umhitajie yeye siku zote. Ukiona Mungu amekufungulia matajiri matajiri, Mungu amekukata alaka na yeye. Kwambia sasa wewe una haja usije kwangu, nenda kwa matajiri, kwa sababu umekuona wewe hamu yako matajiri si yeye. Lakini ukiona wewe hukufungukiwa kuwa na fungamano na matajiri, jua Mwenyezi Mungu amekuwa na ghera, hukuprotect, usende kwa wengine, ndo kwangu mimi. Wewe ukiona Mungu amekulekeza kwake yeye siku zote, hata kama wewe mtajiri, lakini huithamini kazi yako kuliko kuthamini uweza wake, jua Mwenyezi Mungu amekupenda. Lakini ukiona mtihani kwamba mimi sasa sina neno, nina kadhaa, nina nyumba, nina kadhaa, jua Mwenyezi Mungu ni mtihani huo amekupa. Kuacha kufungamana na yeye ufungamane na kitu. Lakini Mwenyezi Mungu akimpenda mja humuondoshea, kawa haoni zile zitu kwamba ndio zimruzukio, ndio zimpazo, ndio zimfunguliazo, bali aona ni yeye Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio leo ukamuona Muislamu yoyote ukimuuliza matatizo, atakwambia matatizo ni viongozi. Hawasemi matatizo ni sisi kuwa mbali na Allah. Na leo mvua ikiteremka, kuna watu watasema alhamdulillah, sasa maisha yatakuwa poa. Yaani mategemeo yao kwa mvua ni makubwa kuliko mategemeo yao kwa Mola wa mvua. Hii itikadi tunayo sisi Waislamu. Muulize mtu, bwana, mbona matatizo, mbona vyakula ghali? Shida bwana, hakuna mivua. Yaani shida huja kuwa hakuna mivua, au shida kwa Mwenyezi Mungu ametuletea sisi shida? Ni wangapi kwao hunyesha mivua na ikawa ni gharka? Ni wangapi kwao hunyesha mivua ikawa ni balaa? Ni wangapi kwao hunyesha mivua ikawaondosha na wao? Kasikia watu 5,000 6,000. Mi yetu hii yastahimili. Humu wa Mombasa hapo ukinyesha mivua barabara nyingine hazipitiki hapo. Si ni kheri kuwe na ukavu? Nyesha mivua hapo siku tatu, maji kuna sehemu hapo tu raha leo hapo taraha ile barabara kukinyesha mivua huo ni adhabu. Mwanzo tengezeni, mwanzo kuengaa hupitika. Watu wengine wa manispaa kwa hapo tusikiza. Kwa hiyo mategemeo, watu wataka waundwe kiitikadi, wajue kwamba hakuna sida. Ibnul Qayyim alipoulizwa tofauti baina yangu mimi na matatizo yangu kuna umbali gani, akamwambia baina ya magoti na ardhi, yani sijida, sijida baina magoti na ardhi ndo umbali wa baina ya matatizo yako wewe na kuyatatua. Ni sijida tu, sujudu kwa Mola wako, mshtakie basi khalas, sujudu. Lakini ukisujudu hakikisha maana sijida. Maana sijida nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wasjud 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 waqtarib. Usisujudu tu, sujudu na uhakikishe kwenye ile sijida yako uko karibu na yeye. Saa zote sisi twasujudu, lakini fa aina al-iqtirab? Je, tuko karibu kweli? Kwa kusujudu twasujudu, lakini tuko karibu na ule tumsujudiao? Kwa hiyo namna gani sijida zetu zitakuwa zenye kutatua matatizo yetu? Kwa nini twasujudu na matatizo bado yako? Ni kwamba asujudu mawjud wal iqtirabu ghairu mawjud. Sijida iko lakini bado hatujakurubia. Kwa hiyo Allah Allah, kila mmoja ajue kwamba kutaka msamaha, kuleta istighfari ni kujijengea daraja, ni kujijengea mapenzi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu wa ardhaha atwambia, mimi nashangaa mtu yuangamia. Kuangamia yani ni kupata matatizo, kuzama, si kuzama baharini, kuzama katika balaa. Na yeye Mwenyezi Mungu amemwekea life saver. Life saver umepewa wewe, lakini kwa nini uangamie? Wale masahaba wakamuuliza, ni ipi hiyo life saver ambayo kwamba yenye kumtoa yeye katika uangamifu? Akamwambia al-istighfar, kuleta istighfar. Kisha akasema maneno haya, ma alhama Allahu subhanahu wa ta'ala abdan al-istighfara wa huwa yuridu an yu'adhiba. Haiwezekani Mungu akupe moyo wa kupenda kuleta istighfari na huku ataka kuadhibu, haiwezekani. Maana ukaona Mungu ameufungamanisha moyo wako saa zote kuleta istighfari, ni maana kwa Mungu hataki kuadhibu. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mungu hawi ni mwenye kuadhibu madamu wao waleta istighfar. Na ndio masahaba wakasema, kunna fi amanaini, tulikuwa katika amnain, tulikuwa tuna protection mbili, tulikuwa tuna kinga mbili ya kuwa sisi hatutoadhibiwa. Moja ishaondoka, imebaki moja. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim. Mungu hawezi kuadhibu maadamu wewe uko na wao. Sasa hii ni amani ya kwanza tumepewa. Hii ndio amani ya kwanza tuliambiwa kwamba umma kama hunu hautoangamizwa maadamu mtume uko pamoja na wao. Mtume amekufa, imebakia moja sasa. Hiyo moja ni kila mmoja aishikie yeye mwenyewe sasa. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Mungu hatowaadhibu madamu wao wataka msamaha. Na hii adhabu yote tuipatayo ni kuwa sisi tuko mbali na kutaka msamaha, na kila mmoja aona si yeye wa kutaka msamaha, ni kina fulani, ni watu fulani, ni madhehebu fulani, ni kaumu fulani, ni jamaa fulani, ni msikiti fulani, ni mji fulani. Kila mmoja aona mimi bado sijamkosea Mungu, wale ndio waliomkosea. Kadhalika yatakiwa mtu anapofanya msamaha, anapofanya makosa kwa siri, amtake Mola wake msamaha kwa siri. Na anayefanya makosa waziwazi, usiogope kuleta msamaha waziwazi, lakini haimaanishi uje useme jamaa, mimi nimefanya kadhaa. Kama wewe ulikuwa huogopi kufanya makosa, usiogope kufanya msamaha. Waate watu wakuone kwamba wewe wataka msamaha. Wawate watu wakuone kuwa wewe wataka msamaha. Si ulikifanya waziwazi, taka msamaha waziwazi, sitangaze. Huna haja kutangaza. Katika dini yetu ya Kiislamu hakuna ati uende kwa shekhe, shekhe mimi nilikinywa sana pombe, shekhe mimi nilikivuta bangi, shekhe mimi nilikipiga jana ya kiume, shekhe. La haula wala quwata illa billah. Dini ya Kiislamu hakuna mambo kuifedhehe. Hii si dini yetu, haya hayako kwetu, haifai. Dini ya Kiislamu haifai kutaja makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, manibtulia bi shay'in min hadhihi almaqadhurat falyastatir bisitrillah, atakayekuonjwa kwa makosa kama haya, yani zina, falyastatir bisitrillah, aisitiri. Si ulifanya Mungu akakustiri, endelea kustiri. Waweza kutaka ushauri, Sheikh, mimi nimejaribu kuacha makosa lakini moyo wangu saa zote warudia, wataka kuyafanya tu yale makosa. Lakini usimwambie mimi nimejaribu kuacha kunywa pombe, bado nataka kunywa pombe. Mimi nimejaribu kuacha bangi, lakini bado siwezi kuiacha bangi. Usione haja kuifedhehe. Mtu haifedhehi. Hakuna katika Uislamu masala ya kuifedhehi makosa. Na shekhe yatakiwa mtu akianza kusema la, afa Allahu amma salaf, Mwenyezi Mungu asamehe yaliyopita. Wewe elezea, na ndio ukaona ni uzuri Mtu akitaka kuelezea jambo apige mfano, mabalu aqwamin, nipe habari, mtu alikuwa akifanya kadhaa na kadhaa, asiseme mimi. Ustadhi, mtu amepotea zamani, amewahi kufanya kosa fulani na fulani, amewahi kumwibia ndugu yake, amewahi kumwibia mzee wake. Kisha mimi ustadhi, mi zamani nilimuibia babangu, mi zamani nilimuibia mamangu, mi zamani nilimuibia ukhti yangu, mi zamani. Yani wewe namna gani wewe? Jistiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rudi kwake yeye, Mwenyezi Mungu atakutakabalia. Sahaba alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, zanait. Mtume aligeuza uso, yule akaja upande hunu akasema, ya Rasulullah zanait, yani mimi nimezini. Mtume akageuza uso, ya Rasulullah zanait. Mtume akamwambia, la'allaka qabalta, pengine wewe umekwenda kumpiga piga mabusu tu. Ya Rasulullah zanait. Mtume zikampanda akamwambia, mani mtulia, atakaye kuondwa na jambo kama mi wewe. Watu wengine ile kuona mtume amegeuka ilikuwa yatosha tu wafahamu, lakini kuna watu wengine hawafahamu action mpaka waambiwe. Ndio mtume akamwambia, atakaye kuondwa na mambo kama haya na Mungu akawa amekuhifadhi akakustiri akakutia katika stara yako, basi usijitaje, usijifedhehi. Haya, wewe uende kwa fahari haswa. Kitu kibaya ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, kullu nasi muafa, kila mtu husamehewa akitaka msamaha, illa almujahirun, ila wale wenye kufanya maasia waziwazi. Yule afanya maasia parwanja, huyo hasamehewi. Hasikiza, hapa ndo pabaya zaidi. Asema wa minal mujahara, na huhesabiwa kuwa wewe umefanya maasia waziwazi, ufanye kosa usiku, waqad bata satarahu Allah, umelala Mungu amekustiri, hakuna ajuae. Fayusbihu fayufdhiha nafsa, mwenyewe asubuhi uende, jana bwana likuwa na toto hilo, ai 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 ai, sijawahi kupambana nalo. We Mungu amekustiri, bado enda kujifedhehi wewe mwenyewe. Mtume asema huyu asamehei madhambi. Kuta mtu mzima mzee na ndevu nyeupe sema he, mi zamani nilikivuta bangi tatu peke yangu. La haula wala quwwata illa. Jistiri. Mimi nilikuwa jogoo hapa mtaani hapa, wanawake wenyewe walikinitambua, kisha kupiga ile suruali yangu ya panua chini ile na masantana ile, kipita mtaani hapa, la haula wala, yani wewe badala utakuta watu wengine sijui akili zao ziko vipi, yeye aona ni kueleza nyi mtatuoneza nyinyi watoto siku hizi mnalipi. Mimi hapa wanawake alikipiga foleni nyuma akinifuata hivi, utafikiri bata na watoto wake. Haula wala quwwata illa billah. Mungu ashakustiri wewe, waje wajifedhehi wewe mwenyewe. Huyu Mtume atuambia hapati msamaha hata akisema ya Rabbi nisamehe, haitakiwi. Sababu hatutakiwi. La yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawli, Mwenyezi Mungu hapendi kusema machafu. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, wale wapendao kusambaza machafu, kuelezea machafu, haifai kutangaza machafu, haifai kujifakhiri na machafu, haifai kujielezea. Khalas, afa Allahu amma salaf. Lakini yeye huona nkushindwa, mmoja ameelezea, sasa sikizani yangu basi, ngoja mimi niwaelezee watoto wangu kuanzia nilipokuwa kwa standard 8, standard 7. Pengine system hiyo ya zamani sijui alikuwa system gani? 7 au ngapi? 7. Wakati wenu ulikuwa 7? Ha? 7 ha? Au si mzee? Hamsaleh. Wakati wenu skuli ilikuwa chumba cha saba au saba. Mimi hapo standard 7 wakati wa suruali zile za kizipande. Mzee aanza kutoa story wakati akivaa suruali za zipande kenda skuli na mabuti safari buti, la haula wala quwwata. Aona kushindwa na yeye, aanza sasa kuhadithia hivi na hivi. Kati ulikuwa na shida, mwanamke ukibarua pia namna kumpelekea nyinyi, ngaa message hapo kwa hapo. Sasa ya nini wewe story hizo? Wewe tuelezee hadithi ambazo kwamba zitatujenga imani. Lakini mabaya mtu haelezei kabisa, haelezei, haifai. Makosa, madhambi, hupati msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ingia kwenye kipembe, Inuka usiku, mlilie Mola wako, ya Rab, ya Rab, ya Rab, nimekukosea mimi, ya Rabbi, nakuomba msamaha. Nikimalizia la mwisho, nikimalizia, utajuaje kuwa wewe umepata msamaha wa kosa ulilofanya? Nimekosea mimi, nimemkosea Mola wangu, nimemtaka msamaha, nitajuaje kuwa nimekubaliwa? Alama ya kukubaliwa, kusamehewa kosa ni kulikumbuka lile kosa. Kulikumbuka sio kulitaja. Nataka tufahamu, kulikumbuka. Kwa nini ikawa hii ndio alama? Sababu kila ukilikumbuka utamuomba Mungu akufanyie nini? Akusamehe. Ni vibaya kusamehe makosa, kusahau madhambi. Usipende kusahau madhambi. Ni vibaya kukumbuka mema. Mema fanya, sahau. Jema ukilifanya sahau. Sio mimi alhamdulillah mwaka jana Ramadhani mmelisha mtaa fulani, mwaka juzi mema hayatakiwi kukumbukwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Wal amalu salihu yarfa'u, amali njema Mwenyezi Mungu huipandisha kwake. Maana akiipandisha huwa kwako haiko tena. Ikiwa iko kwako bado ni maana haijapanda. Lakini mabaya yataka uyakumbuke kila saa, yale mabaya uliyofanya uyakumbuke, sio uyataje. Jamani, kuna tofauti kukumbuka na kutaja. Usitaje, usimtajie shekhe yoyote kwamba mimi nimefanya shekhe, mimi nilimkosea Mwenyezi Mungu, toba yangu ni ipi? Basi. Lakini sio shekhe, mimi nilifanya hili na hili. Hakuna katika Uislamu kumwelezea shekhe makosa uliyofanya. Na ukiona mtu shekhe ukwambia hebu nielezee ulifanya nini haswa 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 haswa, oh shekhe mbajo huyo atakujua mambo ya watu. Hakuna. La, nielezee ile kadhia imekuwa vipi, nielezee kadhia ilikuwa vipi mpaka tuseme umedhulumu au hukudhulumu, masala mbali. Lakini hebu niambie makosa haswa wenyewe, umezini, umefanya kaumuluti, umekunwa tembo. Mimi nimemkosea Mola wangu, mimi nimemdhulumu ndugu yangu. Sawa. Lakini sio mmemdhulumu, iwaitwaje ndugu yako? Ulipomdhulumu ulikuwa na miaka mingapi? La haula, details hizo za nini hizo? Kwa hiyo alama ya kutakabaliwa toba ni kuyakumbuka yale madhambi. Kila ukiyakumbuka yatakuchoma, utamtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Na alama ya kutakabaliwa mema ni kuyasahau. Sahau mema, sababu wewe umeyafanya kwa ajili ya nani? Ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lana wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.